Nani?
Mimi Mr. mimi hapa.
Ah, Mr. mwenyewe. Mzee wa mtaani.
Kama kawaida.
Pita pita bwana, geti lipo wazi hapo.
Haya haya. Mambo ya hela haya, mambo ya hela ndugu, hela.
Mbona umekuja na kelele?
Asikwambie mtu. Mambo ya pesa pesa.
Tena ukosagi matukio?
Wewe.
Vipi?
Kuna pesa. Mwambie wapi mambo?
Sawa.
Mambo ya siasa amenoga ndugu yangu, amenoga. Hey. Yaani mtu ana hela, ana hela baba, ana hela.
Hebu kaa kwanza hapa bwana, maana unanichanganya sasa.
Sawa. Mambo. Safi kaka. Ndio hivyo mambo ya siasa kama nilivyokuambia, siasa kaka, siasa. Kwa jamaa amekuja na kibunda. Yaani kibunda nakwambia. Bwana mimi bwana kama nilivyokuambia, mambo ya siasa, siasa hizi kama unavyozijua siasa zetu hizi bwana, sisi tunaangalia pesa. Pesa mbele, atakaye kuja yeyote sisi tunapita naye. Awe huyu, awe yule, tunapita naye. Kikubwa nini? Tupate chetu.
Unajua ndio tofauti yenu. Yaani nyinyi mnaangalia hapa. Sawa, hela zinaumwa. Nikuulize kitu. Amekuja amekupa 50,000. Kapewa mamlaka. Anaanza kujitegemea. Wewe utaanza kulalamika ndani ya muda wa miaka mingapi?
Mitano.
Sio mitano, 10. Unasahau eh? Hiyo sio mitano tena, 10 baba. Ndio mwisho mnaanza kulalamika. Amekupa labda 5,000. Umekula leo imeisha. Hayo unafikiri huyo mtu akipita yeye anakaa miaka mingapi madarakani?
Babu, anakaa mitano. Mitano sio mingi. Kikubwa wewe kikubwa fanya mpango wa hela. Unajua nini? Hapa tunaangalia pesa. Sawa? Pesa ndio kila kitu. Mzigo taa uko mezani. Chako changu. Umeona? Tunakula tu. Naangusha jengo lako jengo langu. Naangusha jambo cha kwake. Umeona? Angusha mijengo baba. 5,000 watakula wale wadogo wadogo. Sisi tunakuwa mamemba. Sababu mimi ndo crew ya jamaa kuja kwangu mimi kwanza. Anamwaga kwangu namwaga kwako. Afu wale wengine tunapa hizo ndogo ndogo. Wewe ndio unapata pesa nyingi tu babu, unapata pesa nyingi. Wewe unaangalia nini naye babu? Mazingua.
Ndio mwisho mnaanza kulalamika. Mimi niliona hii serikali yetu hii ipo vizuri kwa sababu ambao wanaongoza hapo vizuri. Mfano hapa mimi nakufundisha kwa sababu ni ndugu yangu. Angekuwa mtu mwingine ningemtimua. Sio, unanisikia?
Nakusikia, nakusikia, nakusikia blaza, nakusikia.
Hebu fikiria. Tena leo umebahatika umenikuta kwa wakati mwingine. Nchi imepata uhuru ikiwa chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka hiyo, si ndio? Kapambana, leo hii sisi tuna amani. Akafuata Ali Hassan Mwinyi. Yule kuna kipindi watu walikuwa wanasema Luksa, mzee wa Luksa. Tukaishi kwa amani. Si unanielewa?
Nakusikia.
Akaja hapa Benjamin Mkapa. Si unanielewa? Mkapa akatoka. Akaja Kikwete hapa kati. Si unanielewa?
Kusikia, nakusikia ndugu yangu, kusikia.
Anatoka Kikwete. Chuma cha pua. Magufuli. Mpaka kwenye chochoro saizi barabara. Si unanielewa? Akamchukua Mungu. Wenye midomo kama nyinyi mkaongea sana, huyu mama hawezi, mwanamke wapi na wapi. Kakata midomo. Nchi inaenda hivi. Nchi inaenda humu. Sasa leo hii eti na hao wote niliokutajia ni chama hicho. Wapo ambao wapo walichaguliwa na babu yako wewe. Sawa? Wapo ambao wakaja kuchaguliwa na mama zako wewe. Sasa wewe mtoto uje upindue. Una akili? Kisa 5,000. Hujanishawishi. Labda nielekeze vizuri.
Pointi kubwa ni pesa, ni kufuata wewe, sababu wewe ujue wewe mimi wewe, sema mimi wewe, wengine watakuja. Sababu mimi tukisema tukiwa pamoja mimi na wewe, najua una watu mimi na watu. Kwa hiyo mimi na wewe tukiwa pamoja tu watakuja. Wale wazee wakina nani watakuja, wale wakina Mama Ngale yule kule atakuja, yule mzee Ngelele atakuja. Yaani watu watakuja, watu wote. Umeona? Hiki kijiji hiki tutafanya kweli.
Sasa huyu jamaa tuchampa watu. Sisi tunakula cha kwetu. Mister. Bwana, tuwe pamoja basi. Mimi kufuata mambo ndo hayo, mambo yameiva. Mimi bila wewe siwezi. Wewe una watu wengi kuzidi mimi. Mimi sana kijiji unanifahamu kijiji, lakini mimi siaminiki sana. Wewe unaaminika aminika sana sababu wewe mzee wa busara na maisha mazuri nini kama mimi nayapatia. Unaona? Mimi zako mimi hali yangu sio nzuri sana hivyo. Kama watu waniamini, lakini wewe tajiri bosi, watu wanakuamini.
Tena tusiende mbali sana, hela ipo.
Pesa ipo ndugu yangu.
Huyo chama gani?
Pinzani. Tena macho ndugu yangu naye.
Hii ndio tofauti ya elimu ya mkoloni ya leo hii. Sisi tulisoma enzi hizo. Ndio maana sisi tukisoma hata darasa la pili ndio form 4 ya hii. Oh my God.
Kwa nicheka bro.
Ah, no, sikucheki.
Yaani nimekuja kwa bashasha zote ama kwa mbwembwe na yani yani nilikuwa na mood ya kufahamu tu yani wewe umesha mood yangu yote yani nilikuwa na mood kwenye 100%, umempeleka mpaka kwenye 59%.
Ah, sawa, basi nataka nichukue maamuzi.
Ndio.
Nipe hizo hela. Lete hela.
Sasa mpaka tukaanza vikao nini mambo tujadili tu mambo ya mikataba nini ndo tusaidizane ndo mambo ya pesa yapatikane. Wewe mbona unaona haraka haraka sana pesa ni pesa ngoja hiyo. Mimi nikuja kukwambia kwanza. Alafu pesa itafuata.
Kuna kawimbo kamoja ambako sasa tunaimba.
Kubali kwanza.
Ah, Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1. Ah, Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1. Wazee wanajua. Imba usione aibu.
Nimeimba. Sasa wewe mimi kukimbia.
Usione aibu.
Maana mambo yangu ya siasa naona yameishia hapo kwa sababu yule mtu mimi nitatafuta tu wazee wengine ambao tunapenda pesa, umate umate. Wazee wengine kule tufanye mambo yetu iishe.
Na Mama Samia anaweza.
Kwa heri.
Chama chama. Unanilibui. Eti chama pinzani. Ndio puzi, ndio maana mtu anajua anachagua vitu kwa sababu tukapewa 10,000. Tunapambana kiasi kwa tutaki rushwa. Eti ananiletea ujinga kabisa ukanitoa kwenye mudi leo. Ngoja niingie ndani kabisa.